Swala la pili nalotaka kujibu, mahusiano yenye afya ni yapi? Ni mahusiano gani ambayo tunasema haya ni mahusiano yenye afya? How does this healthy relationship looks like? Inafanana fananaje? Yaani unawezaje kusema haya mahusiano uliopo ni mahusiano yenye afya? So ningesema hapa jamani, wale walioko kwenye mahusiano yenye afya tunyooshe mikono. Yamkini wasingenyoosha wengi, kwa sababu yamkini huyaelewi yana afya hayana afya. Unafahamu, ni jambo moja kujua uko kwenye mahusiano, ni jambo lingine kujua uko kwenye mahusiano yenye. Kuna mtu tunaelewana? Naomba nirudie. Ni jambo moja kujijua uko kwenye ndoa, ni jambo lingine kujijua uko kwenye ndoa yenye furaha. Ni jambo moja kujijua uko kwenye mahusiano, ni jambo lingine kujijua uko kwenye mahusiano yenye afya. Sasa nataka nikusaidie kujua mahusiano yenye afya ni yapi. Wale ambao mko kwenye mahusiano mtaweza kuyareflect ya kwenu, mjue yanahitaji kwenda gereji au yanahitaji kwenda wapi. Wale ambao bado, basi itawasaidia kujua niingie ingieje. Mazingira yafuatayo ukiyaona utajua kabisa hapa siko kwenye mahusiano yenye afya. Kwa maana hiyo kinyume chake kinakupa jibu la haya ni mahusiano yenye afya. Moja, kama huyo uliye naye anatamani kujua hali yako mara kwa mara, anatamani kukujulia hali, yaani hali yako inamhusu, kwa atakucheki, unaendeleaje, how are you, mbona inaonekana leo uko down, hatujawasiliana kuanzia asubuhi, are you fine? Yaani unaona ana check in, kwenye parenting tunaita checking in. Huyo ujue mko kwenye mahusiano yenye afya. Ila ukiona yule ambaye anakuja na kurudi kama vikumbikumbi wa kiangazi, mara yupo mara yupo, mara anawasiliana, mara anakata miezi miwili, mara anaibuka kama upinde wa mvua, hapo ndugu yangu hauko kwenye mahusiano yenye afya. Tumeelewana? Namba mbili, kama anakulaumu kwenye kila kitu, kumbuka najibu swali, mahusiano yenye afya ni yapi? Kama anakulaumu kwenye kila kitu, yaani kosa lolote ni wewe, zuri la kwake, anakulaumu kwenye kila kitu, yaani mpaka amekulaumu katika hali ambayo chochote kikifanyika tayari umeshajua kabisa, umeshajituni kulaumiwa. Unaona, na hapa nimekoseaje? Yaani umeshajijua kabisa ushakosea, umeshajiandaa kupokea lawama. Hayo mahusiano yanakufanya unakuwa na emotional deterioration, unakuwa degraded emotionally, kwa sababu uwezekani unalaumiwa kwenye kila kitu wakati wote. It's impossible. Kunaga mtu ambaye yuko all the time imperfect, haiwezekani. Natumaini kuna maeneo unafanya vizuri. Jambo la tatu, kama huyo mtu yuko tayari kubadilika au wewe uko tayari kubadilika, basi kuna signals huko kwenye mahusiano yenye afya. Readiness to change. Umeshakuwa kwenye mahusiano ambayo kuna mtu ana vitabia ambavyo huvipendi, huvielewi, kila mkiongea anakwambia utanisamee, mimi ndivyo nilivyo. Tena mimi bora mimi huko kwetu kakaangu mimi ndo kabisa. Yani mimi yo shukuru Mungu niko hivi. Hapo huko kwenye mahusiano yenye afya. Uliyeko kwenye mahusiano mwenye afya, somebody is ready to change, yuko tayari kufanya nini? Kubadilika. Yuko tayari kubadilika. Na sio kubadilika kule kwa msuli, maana kuna wale ambao akikosea mpaka umuonyeshe kosa, mpaka unatoka jasho kumuonyesha kwamba umekosea hapa na unahitaji kuomba msamaha, mpaka unatoka jasho. Mtu ambaye yuko sensitive anajua kabisa hapa I have wronged you, I'm sorry. Uko kwenye mahusiano yenye afya. Namba 4, kama anajali hisia zako. If someone cares for your emotions. Kama ajali hisia zako, oho, hauko kwenye mahusiano yenye afya ndugu yangu. Unaumwa, unakohoa, hakupi wala pole. Unajaribu kumwonyesha hauko poa, wala hagundui.
Unazira mpaka unamaliza kuzira, mpaka unamkumbusha hivi, unajua nimezira, haoni. Na raha ya kuzira unamziria agundue, sio? Sasa unazira, unazira mpaka unashangaa agundui, mpaka unamwambia hivi, huoni nimekuziria? Anakuuliza umezira kuanzia lini? Unaambia kuanzia Alhamisi. Kwa hiyo wiki. Sawa, endelea. Hapo huko kwenye mahusiano yenye kama ajali hisia zako. Umwambie nimepata changamoto shuleni, shule coursework haijaenda vizuri, nimepata changamoto kazini, nimepata changamoto hii. Huoni hata akifeel. Aambia pambana. Ndio wanaume huo. Wanaume umeumbwa mateso. Ndio utalijua jiji mwaka huu. Hamna kitu hapo. Bali ukiona mtu anakuwa so caring, kwa utafanya nini? Unafikiri au tutafute mtu labda uongee naye, afu mnamaliza kuongea unashangaa kesho yake anakucheki, vipi ile kitu umewaza tena? Kuna kitu nilikuwa nawaza hapa kinaweza kukusaidia. Unaona kumbe anawaza issue yangu. Unanielewa? So unamcheki, unamwambia vipi ile issue yangu unaweza kutoa umewaza hata hivi issue gani tena? Unajua, out of sight, out of mind. Hauko kwenye mahusiano yenye afya. Mwisho kwenye hilo swali la pili, kama anapatikana. Hivi unafahamu kuna watu wako kwenye mahusiano lakini hawapatikani. Yaani bora msukule, haonekani huyu. Haonekani. Yuko kwenye mahusiano haonekani. Yaani wewe mwenyewe unawaza ninampataje? Simu mara nyingine haipatikani mpaka akupigie yeye. Message mara nyingine zinagoma. Unashindwa kuelewa akafanya nini, hapatikani. Is inaccessible, is completely independable. Hapatikani. Yaani you cannot put it dependence kwake kwamba nipata changamoto, hapatikani. Yaani una uhakika na yeye anapokuwa mbele yako unamuona huyu, huyu hapa, huyu, huyu. Akitoka akaenda washroom unaweza usiwe na imani kabisa kwamba ni kweli kaenda au hajaenda. Na kuna watu wanafanya hivyo intentional, wamedesign maisha yao hivyo ili watu wote wasiwe wanaelewa roots zao. Wanajidesign hivyo. Yaani intentionally kabisa. Yaani kuna wale watu hata ukienda kazini hivi fulani yupo? Yupo. Alikuwepo hapa. Kila mtu anasema alikuwepo hapa hapa. Hakuna mwenye uhakika kwamba yuko sehemu fulani. Hakuna. Ila yeye ndio ana uhakika kwamba yuko sehemu fulani. Hamna mtu. Na amedesign hiyo hali, yani yuko kama nzi. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu wa hivyo, my friend,